Guys, niliwaambia tu vizuri, Mavingumu commission from the word go. Mavingumu vijana wenye huwa anachukua akiwaingiza kwa uchawi, others wanatolewanga dhabihu kukata yale maagano. What about himself? Mchawi mwenyewe, what about him? Hawezi penduka mizimu vile mnafikiria hivyo. Kuachana na mizimu ni kitu ingine ngumu sana. Huwezi toka kwa mizimu hivyo, hapana. Na wewe ndio unaroga, hauwezi. Mavingumu alikuwa amekuja tu kuona. Alituma Kasongole kuja kuroga na hakuona akirudi. So alikuwa anakuja kuona ama kujua huyu Kasongole alienda wapi. Unajua ukituma mtu kitu na uoni kama anakurudishia feedback, utaanza kujiuliza alibambwa ama ni nini ilimfanyikia. So alikuwa amekuja kumuona na nilikuwa nimeshawaambia. Baadaye ndio mmeona amechukua Kasongole ameenda na yeye. Na Kasongole ni mtumishi mkubwa sana wa Mungu. Na kama Elvis angekuwa pale ndani, wangeweka Mavingumu chini. Senior Dave na Tycoon imani yao iko chini. Imani ilirudi chini kabisa. Na Senior Dave, avoid kubeba gazi na maji unaleta kwa studio huku mbele. Wachana na gazi ikae penye inakuaga. Sometimes mnajichimbianga mashimo, mnaingia mwenyewe. Unasikiaga mchimba kaburi huingia mwenyewe. Just imagine maji yenye mlifaa mchome Mavingumu nayo ndio imewachoma. Ndio imechoma Tycoon. Imagine. Na it's very risky, ni risky sana kwa sababu mnaleta hiyo gasi hapo. Mtu mwingine atawalalisha hivyo chini na afungue hiyo gas. Aifungue tu. Akishaifungua atawasha kiberiti na atoka aende. Si mtaungua? Si mtaungulia pale ndani jameni? Senior Dave, si mtaungua? Avoid kubebanga gas ukileta huko. And finally, kuna hii kitu ya kupiga simu. Unapigia mtu simu na haumwambii exact, hauendi straight to the point. You don't hit the nail on the head. Umepigia Pastor Joshua simu, unamwambia tu pastor, kuja hapa kwangu. Pastor, ambia pastor, pastor, kuja haraka harakisha, Mavingumu kwa ndani ya studio yangu, kuja utuokoe tu, tuko kwa, yani mwambie haraka haraka, mwambie tuko kwa hatari, njoo utuokoe. Pastor, Mavingumu ako hapa, njoo utuokoe. Wacha kusema hello pastor, unaweza fika hapa kwangu, unaweza fika hapa kwangu, na already uko ndani ya hatari. Go straight away to the point. Kuja, Mavingumu ako studio anatuangamiza, kuja haraka, uko wapi? Pastor hata kama alikuwa anafanya kitu ingine, aseme ati nakuja after 20 minutes, atakuja after 2 minutes mtakuwa mmemuona kwa sababu mko kwa hatari. Watu wao unasema kuja tu. Kuja hapa kwangu. Unaweza kuja kwangu tuongee, unaweza kuja tuongee, unaweza labda pastor anadhani labda mnakuja, wanakuja umsaidie kutatua shida fulani, ama yani sio kitu ya haraka, unaelewa? Yani si ile kitu ya haraka haraka. Si kitu ya haraka haraka. Pastor anajua si kitu ya haraka haraka. Labda anaona anakutaka ama mnamtaka akuje mdiscuss 1 2 3. Hajui kuna hatari kwa studio. But ukiambia tu mtu, pastor kuja, Mavingumu kwa studio anatuangamiza, kuja utusave, kuja usaidie, atakuja mbio. Kama Bella, Pastor J amekuja, amerudi kwa nyumba. Badala ya Bella kuambia Pastor J, Oti amekuwa hapa akaenda na nani? Na msichana wa kazi. Okay. Bella anaenda kona, anarudi hivi, anaenda huko, yani anachukua 1 hour kupea mtu jibu ama kuambia mtu kile ambacho kimefanyika. Jamii. Kuambia tu mtu msichana wa kazi amechukuliwa na Oti, ni shida.
Yaani mimi sijaipenda mtu wa kudelay. Yaani mimi nachukianga mtu wa kudelay tu. Nachukia. Ambianga mtu kitu yenye iko, akuja akijua. Labda tu naita pastor hivyo, pastor atakuja tu mikono mbili akidhani labda mnakuja tufanye discussion. Aache Biblia. Hata jua unamuitia huyu mtu. Ukimwambia mapema atajipanga, akuje na anointing oil, akuje na holy water, akuje na Bible na hiyo vitu zote akuje nazo, silaha zote akuje nazo. Jameni, kama uko kwa shida, ambia mtu kitu iko. Don't beat around the bush. Hit the nail on the head na mambo ishi. Huyo mtu akaenga akijua. Hiyo time yenye unapoteza yote, unajaribu kumwambia, unapoteza time mingi. Labda ungesave kitu mahali, but you take long. Labda kama ungepiga simu uambie pastor Mavigumu kwa studio. Labda hata ungekutana na yeye hapo kwa mlango ndio akitokaga. Na amrudishe na ndani. You never know. But anyway, tunasemaga everything happens with a reason. Kuna reason behind what happened. Hata Kasongole kuchukuliwa, Mungu alikuwa anataka atuonyeshe ya kwamba Kasongole is a true man of God. Kasongole is a man of God. Is a servant of God. Kasongole ni mtumishi wa Mungu mkubwa sana, mkubwa. Na amejaribu, mliona. Amejaribu. Okay. Hata mimi nikashtuka. Okay. Kwani hawa watu wanatoka kwa uchawi kumbe wanakuanga tu prayerful namna hii? Yaani hadi wameshinda sisi ambao tuko tu. Anyway, mimi najua Kasongole atatuma kurogwa. Kuroga. Kasongole atatuma kuroga, pia tutamshika tu. Huyo ni wetu. Kama amekanyaga kwa studio ya Senior Dave, amekuwa kwa studio ya Senior Dave, amepika, amekula, amekunywa pale maji, atarudi. Hiyo nayo I assure you, Kasongole will be back to our hands. Hata Mavingumu afanye nini? Atashtukia tu amemtuma kuja kuroga na ukutane na Elvis, na Elvis tena amrudishe vile alikuwa. Kwani shida iko wapi? And so my people, continue subscribing to my channel and may you be blessed. Mubarikiwe sana.